Karibu kwenye chaneli yetu ya Elimika Mtandaoni. Mimi naitwa Augustino Mogosi. Leo ninakuletea elimu nyingine juu ya namna gani unaweza kurudisha namba ya simu ambayo uliifuta kwenye simu yako, aidha kwa bahati mbaya au uliifuta kwa makusudi au uliifuta kwa sababu ya hasira. Unajua kuna wakati mwingine, saa nyingine mtu anakukosea, unasema bwana huyu hata namba yake sitaki kuwa nayo, naifutilia mbali. Sasa baadaye unakaa unawaza, unakudunga kwamba pamoja na kwamba huyu amenikera na nini, lakini namba yake ni ya muhimu, kuna wakati nitaihitaji. Sasa unaogopa hata kurudi kumwambia nipe tena namba yako, labda kama sijui ukutane naye wapi, umwambie naomba tena namba yako. Unajua sisi binadamu unaweza ukaingia uoga, ukaingia aibu. Sasa nipo hapa kwa ajili ya kukuelekeza namna gani unaweza ukaipata hiyo namba. Sasa nitaenda kwa mfano. Mfano mimi hapa nina contacts zangu kama unavyoziona. Basi nataka niifute hii namba ya kwanza kabisa iliyoandikwa Abraham Macha. Nimeiselect hapo, alafu nimeidelete. Naambia delete contact from all the accounts. Kwa hiyo nimeifuta. Baada ya kuifuta sasa nasema oho, sasa nahitaji hii namba, nafanyeje ili niweze kuipata? Usiwe na wasiwasi. Nenda kwenye browser. Nenda kwenye browser. Kwa mfano hapa mimi nina browser inaitwa Chrome. Sasa nikifika kwenye browser, andika kitu, andika pale kwenye address bar, andika contacts.google.com hapo, na mimi naandika contacts.google.com. Fungua hiyo contacts.google.com. Basi ukishafungua hapo utazikuta zile contacts zako zote zipo zimekaa pale, utazikuta contacts zako zipo zimekaa. Sasa ili uirudishe ile contact kule kwenye contact list yako, basi unaenda upande wa kulia juu, utaona kama kitaili hivi kialama cha setting. Kibonyeze kile kialama, ukikibonyeza kitakwambia kuna mambo mawili, undo changes au more settings. Sasa achana na hiyo more settings, bonyeza hiyo iliyoandikwa undo changes. Ukibonyeza undo changes itakwambia change your contacts back to any state in the past 30 days. Kwa hiyo hapa kwa mfano wewe umefuta hiyo namba labda dakika 5 zilizopita, dakika 10 zilizopita au lisaa moja lililopita. Kwa hiyo kwa mfano sisi hapa tumetangia tumefuta hazijapita hata dakika 2. Kwa hiyo twende tu select hapo palipoandikwa 10 minutes ago, maana yake kuangalia dakika 10 zilizopita. Basi ukimaliza kuchagua hivyo, bonyeza palipoandikwa undo. Hapo inafanya kazi. Umeona hiyo message ilokuja, your contact list will be restored back to how it was on July mwaka huu hapo. Kwa hiyo hapo tayari inakuwa kule nani yetu imerudi. Kwa hiyo tunaweza tukarudi tena hapa tukaangalia sasa kwenye contacts zetu. Je, hiyo namba imerudi? Na kweli tunakuta ile namba imerudi kama unavyoiona hapo. Unaiona hiyo hapo. Abraham Macha hii hapa. Umeona imerudi hapo. Basi asante sana kwa kutufuatilia, asante sana kwa kutusikiliza. Chaneli yetu inaitwa Elimika Mtandaoni. Unapata elimu juu ya mambo mbalimbali yahusuyo teknolojia, biashara na maisha. Basi usibaki na hii elimu peke yako, share kwa wengine, waambie wengine wa subscribe, waambie wengine waangalie hizi video, kwa sababu lengo ni kuwafikishia watu elimu juu ya vitu mbalimbali. Asante kwa kusikiliza. Mimi naitwa Augustino Mogosi.